Bismillahi rahmani rahim. Leo biidhnillahi tuko kwenye tamrinu darsu athani, yani tamrin, zoezi la somo la pili ambalo limepita hapo. Kwa sasa hivi ni zoezi. Anasema iqra waktub, soma na uandike, soma na uandike. Kwa unatakiwa usome alafu uandike. Mwanzo kabisa hapa anasema hadha sukaru, hadha sukarun wadhalika labanun. Hadha sukarun, hii ni sukari. Wadhalika labanun, na yale ni maziwa, yale ni maziwa. Hapa anasema man dhalika, ni nani yule, ni nani yule. Tulisema man inatumika kwa mwanaume, kwa mtu, sorry, kwa mtu na si kitu. Ukitaka kusema ni nini kile utatumia ma. Ma dhalika, ma dhalika ni nini kile. Lakini kama unataka kuulizia mtu ni nani yule utatumia man ili kutofautisha huyu ni mtu na huyu ni kitu. Unasema dhalika imamun, yule ni imamu. Dhalika imamun, yule ni imamu. Adhalika qitun, je yule ni paka? Je yule ni paka? Adhalika qitun, je yule ni paka? Anasema katika kujibu la, hapana. Dhalika kalbun, yule ni mbwa, sio paka. La, hapana. Yani la maana yake ni hapana, unakataa. Ni kama vile kusema no. La, no. Dhalika kalbun, yule ni mbwa. Ma hadha, nini hiki? Ma hadha, nini hiki? Ma hadha, nini hiki? Anasema hadha hajarun, hili ni jiwe. Hadha hajarun, hili ni jiwe. Anakuja anasema alkalimatul jadida, alkalimatul jadidatu, maneno mapya, maneno ambayo ni mapya hatujaona katika darsa ya kwanza, bali tumeanza kuyaona katika darsa ya pili. Kwa ndio maana akasema alkalimatul jadida, ambayo sasa ndio unatakiwa uyashike. Haya ndio muhimu, ndio kitu ambacho kimeingia kipya katika darsa ya pili. Haya ni muhimu, uandike pembeni, alafu unayaweka kichwani. Alkalimatul jadida. Neno la kwanza ni imamun. Imamun tulisema kwenye darsa ya pili, kwenye darsa tulisema nini? Ehe, kiongozi. Imamun ni kiongozi. Ndio maana hata imamu wa msikitini anaitwa imamu kwa sababu ni kiongozi, anaongoza waumini. Haya, hapa anasema hajarun, jiwe. Pia ni neno ambalo halikuwepo kwenye darasa ya kwanza. Hajarun, jiwe. Sukarun, sukari. Sukarun, sukari. Labanun, maziwa. Labanun, maziwa. Kwa hiyo ukitaka kuingiza sasa hadha, unataka kusema huyu ni imamu, utasema hadha imamun. Utaweka hapa mwanzo hapa hadha, alafu imamun. Umeona eh? Kama ni jiwe, hadha hajarun, hili ni jiwe. Kama ni sukarun, sukarun, hadha sukarun. Kama ni labanun, hadha labanun. Lakini pia kama unataka kuashiria kwa mbali, sema yule ni imamu, utasema dhalika imamun, dhalika imamun. Kama ni jiwe, dhalika hajarun. Kama ni sukari, dhalika sukarun, ile ni sukari. Kama ni maziwa, dhalika labanun, yale ni maziwa.
Kwa hiyo dhalika inatumika kwa kitu ambacho kiko mbali, lakini ikiwa hakina ta, hakina te mwishoni, tau marbuto. Tau marbuto ambayo tunaizungumzia ni kama hii hapa. Hii hapa. Hii ndio taa ambayo tunaizungumzia, taa marbuto. Neno likiwa na hii taa kama hii, neno likiwa na taa kama hii, hii hapa taa, huwezi kusema hadha, huwezi kusema hadha, wala huwezi ukasema dhalika, bali utasema kitu kingine ambacho kitakuja huku mbele, na siwezi nikaelezea hapa kwa sababu tutachanganya. Kwa hiyo utasema, hutosema dhalika kikiwa mbali, wala hutosema hadha kama kiko karibu, kwa sababu ni kitu ambacho hadha inatumika kwa kitu ambacho hakina te, na dhalika inatumika kwa kitu ambacho hakina nini, hakina te. Nadhani mpaka hapo utakuwa umefahamu, na kama hujafahamu basi rejea rejea darsa na usisahau kutufuatilia inshallah.